Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Harmonize kwenye stage, karibu.
Seven top that. Kwa heshima ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa awamu ya sita, hapo ulipo unapochukua kitambaa hivi nini? Kipeperusho bendera, bendera kwa heshima ya mama, he. Hadi kule mwisho. Umemuona mama? Mama huyo. Zungusha, zungusha, zungusha. Zungusha mama one. Zungusha one, sisi ni Arusha, sisi ni Watanzania. Na hii ni siku ya kuadhimisha siku ya kwenda kwa usalama barabarani. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano.
Asante sana Harmonize.
I'll be back for the mother.
Asante sana Harmonize. Naomba tuwapigie makofi wasanii wetu. Hayatoshi kwa kweli, makofi zaidi ya hapo. Asanteni sana wasanii wetu. Na nilikuwa najiuliza jinsi mlivyokuwa mnaitikia wanavyoburudisha. Tunatamani sisi jeshi la polisi na wadau wote, kauli mbiu yetu ikae vichwani mwenu, ili hata tukiamka asubuhi kabla ya kutoka tuwe tunakumbushana, jali maisha yako na wengine barabarani. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mujibu wa ratiba yetu sasa.
Kwa vikundi vya burudani, watoto wetu, wanafunzi, lakini tumemsikia Mario, ingawa Mario anawaambia wenziwe ule unywaji ni mtamu, lakini yeye hanywi. Kwa hiyo muangalie vizuri hapa, anayekupa message akakisifia kitu na yeye afanye. Kama yeye hafanyi, muulizeni kwanza kwa nini. Lakini pia nimemuona Konde Boy, tembo, na kwa kifua kile kweli ni tembo. Lakini niwashukuru pia wengine wote watakaopanda jukwaani kwa ajili ya burudani mbalimbali. Kwa hiyo kwa vikundi vyote tunawashukuru sana kwa ujumbe na mafundisho ya namna tofauti tofauti mlivyoweza kutufikishia kuhusu upunguzaji wa ajali za barabarani. Ndugu mwenyekiti na ndugu wananchi, nimependezwa sana na kauli mbiu yenu isemayo jali maisha yako na ya wengine barabarani. Kauli mbiu hii mbali na kuwa inajitosheleza, pia ndiyo msingi wa kuhakikisha barabara zetu zinakuwa salama muda wote na kwa watu wote. Jukumu la kuhakikisha usalama barabarani ni letu sote na linaanza na kila mmoja wetu kuhakikisha na kuwa makini pamoja na kuhakikisha matumizi sahihi ya barabara. Niseme kuwa kila mmoja wetu anatakiwa kuwa na nidhamu na utamaduni wa kufuata sheria na vile vile kuwa askari wa mwenziwe barabarani. Na kwa maana nyingine, tunapokwenda au tunapotumia barabara ni mtindo wa linda barabara ni kulinde. Utakapoilinda vizuri barabara, anayeendesha mwenzio atakulinda. Mwenda kwa miguu, utakapotumia vyema barabara, anayeendesha chombo atakulinda. Nafarijika kuona kwamba mbali na jukumu kubwa la jeshi la polisi la kulinda raia na mali zao, pia jeshi hili limeendelea kuzifanyia au kuzifanya barabara zetu kuwa sehemu salama ya kupita ili kuendesha au kuendeleza shughuli mbalimbali zinazochochea na kukuza uchumi wa nchi. Ni jambo la kusikitisha na kuhuzunisha kuona kuwa ajali za barabarani bado zimekuwa zikigharimu maisha ya Watanzania wengi, mbali na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali katika kuwekeza kwenye miundombinu bora ya barabara. Vijana wetu ambao ndio nguvu kazi ya taifa wamekuwa wahanga wakubwa wa ajali hizi. Ingawa kuna dalili ya hali ya kupungua kwa ajali hizi, lakini bado takwimu zilizosomwa hapa na SACP Mutafungwa bado hazitoi taswira nzuri kwa nchi yetu. Ndugu zangu, takwimu zile ukizitazama na kuzisikiliza vizuri Zinaonyesha kwamba 90% au zaidi ya 90% ya ajali za barabarani husababishwa na makosa ya kibinadamu kama vile mwendo kasi, uendeshaji wa hatari, kuovertake kwa lugha rahisi, lakini ni kulipita gari lingine bila kuwa na hadhari na katika maeneo yasiyoruhusiwa, vile vile kutovaa mikanda au helmet, uzembe wa dereva na uzembe wa tembea kwa miguu. Uendeshaji wa vyombo chakavu au vibovu vyenyewe huchangia 3.2% ya ajali, na hali mbaya au ubovu wa barabara na hali ya hewa kwa maana ya vumbi, ukungu, utelezi au moshi huchangia 1.3%. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kwamba matatizo bado yapo kwetu sisi binadamu. Takwimu zinaonyesha pia kuwa waendesha pikipiki almaarufu kama bodaboda bado ni miongoni mwa kundi kubwa linalosababisha ajali hizi. Mkiangalia takwimu zilizosomwa, mtaona kwa kipindi cha miaka 5 jumla ya wapanda pikipiki 2220 wamepoteza maisha kutokana na ajali za barabarani na majeruhi 4202. Hii ni sawa na kusema kwa mwaka mmoja ndani ya kipindi hiki tumepoteza vijana 445 kwa mwaka wanaoendesha bodaboda peke yao. Na mahospitali yetu yalikuwa na vijana 850 kila mwaka wanaotokana na ajali za bodaboda, au wao kugonga wengine au kusababisha gari liue kwa sababu yao. Kwa ndugu zangu, watoto wangu wa Tanzania mnaoendesha bodaboda, kuwa kilele au kinara katika takwimu hizi si sifa njema. Niombe sana jeshi la polisi, mnapoendesha elimu ya usalama barabarani, mara nyingi bakini na watu wa bodaboda. Tena kila mkoa waelewe nini wanapaswa kufanya barabarani. Wachangiaji wengine wakubwa wa ajali za barabarani katika kipindi angalau cha miezi 9 hii ya mwaka huu ni madereva wa magari binafsi ambao wamesababisha idadi ya ajali 535, matroli ya trela 209, mabasi ya abiria ajali 148 na daladala ajali 142. Ndugu zangu, ili tuweze kuendelea au kudhibiti ajali, nielekeze yafuatayo. La kwanza ni swala zima la elimu. Niwapongeze jeshi la polisi, mnajitahidi sana kutoa elimu kwa umma sana sana sana, na tunawaona. Lakini pia idadi ya vipindi mlivyoendesha kwa kila baada ya muda imeongezeka sana. Mwaka huu vipindi ni vingi sana vya elimu ya matumizi mazuri ya barabara kwa umma. Lakini pia niseme muweze kuendelea kutoa elimu zaidi ili kupunguza kwa kasi kubwa idadi ya makosa hatarishi na ajali. Nimepitia takwimu zenu za utoaji wa elimu na tumemsikia Afande Mutafungwa kwamba idadi ya ajali zimepungua, na nimefarijika kuona kwa takwimu hizi zimeongezeka katika makundi mengi, takwimu za kutoa elimu. Wanafunzi wengi wengi wengi, madereva wa malori na bodaboda pia, ingawa bado wao kasi ya ajali kwao ni kubwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa mfano wa takwimu za vipindi vya redio zimeongezeka kutoka idadi ya 1625 mwaka jana hadi kufikia 2284. Hii ni sawa na ongezeko la 40% kama alivyosema. Lakini pia kwa kutumia runinga mmeweza kuongeza kwa asilimia 47.8. Lakini hapa nitoe rai ndugu zangu kwamba mbali ya kutoa elimu kutumia runinga na vipindi vya redio, mnaweza mkatumia pia mitandao ya kijamii, kwa sababu vijana wengi sasa wako kwenye mitandao hiyo. Pengine hawana muda wa kusikiliza au kutazama kwenye runinga au kusikiliza kwenye redio, Lakini mkiwaendea kwa simu zao za viganjani mnaweza mkawafikia wengi zaidi. Kwa hiyo kwanza nitoe rai kwenye suala la elimu. Lakini eneo la pili ambalo linapaswa kupewa msukumo mkubwa ni eneo la utafiti. Kuwekeza katika shughuli za utafiti wa suala la usalama barabarani ili kupata suluhu ya kisayansi na kimfumo ya namna ya kuzipunguza ajali za barabarani kwa kushirikiana na vyuo vikuu, vyuo vya ufundi, lakini pia vyuo vya usafirishaji vilivyopo nchini. Mnaweza kukaa nao mkalijadili kwa upana, mkafanya utafiti na mkaona jinsi ambavyo mnaweza mkalipunguza suala hilo.